Wanajeshi nchini Niger wametangaza kufanya mapinduzi, hivyo wamesimamisha katiba ya nchi, wamesitisha shughuli za taasisi zote pamoja na kufunga mipaka ya nchi. Rais Mohamed Bazoum aliweka kizuizini na walinzi wake tangu mapema Jumatano. Kundi la wanajeshi wa Niger limetangaza kumuondoa madarakani rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum muda mfupi baada ya mwanasiasa huyo kuzuiwa Ikulu na kikosi cha walinzi wa rais kinachoongozwa na Jenerali Omar Tchiani. Kanali Amadou ametoa taarifa kupitia televisheni ya taifa akiwa na wanajeshi wengine 9, sababu ikiwa ni kuzorota kwa hali ya usalama, utawala mbovu na hali mbaya ya kiuchumi na kijamii. Mipaka ya nchi imefungwa na amri ya kutotoka nje imetangazwa nchi nzima. Pia huduma za taasisi za umma zimesitishwa hadi hapo taarifa nyingine itakapotolewa. Hizi ni Kasi Updates, mimi Irene Munisi.